Nyuma yangu ni dimba lenye historia kubwa soka la Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Nyuma yangu ni dimba la Benjamin Mkapa ambapo leo kinakwenda kuhappen dabi ya Dar es Salaam. Nyuma yangu ni dimba lililoshuhudia dabi nyingi zaidi, dabi ya Dar es Salaam na dabi ya Kariakoo. Nyuma yangu majira saa 2:30 leo tutakwenda kumshuhudia mbabe mwingine wa dabi ya Dar es Salaam. Mimi ni Ismail Mshana, nyuma ya kamera Mu Creator, na hii ni Choice Sport TV. Mbele yetu tunaye mzee wa mashuka, mwana Young Africans, kama ambavyo imekuwa kawaida yake kujitokeza mara kadhaa kwenye michezo hii ya Yanga. Uzima upo?
Kama kawaida ni uzima upo fresh kabisa kabisa, sina stress yoyote, sina problem yoyote. Yani ni mtu ambao kwamba nimekuja kwa kifua mbele nikiwa nimevimba.
Kama una wasiwasi hivi leo?
Wasiwasi wa nini wakati nikiangalia kwamba uwanja unaonipeleka tayari na rekodi nao wa goli 5 na goli 4 katika mechi mbili nimepiga goli 9. Sasa nitakuwa na wasiwasi wa nini? Amenitoa kwake akaona kwamba hapa nitakula kiama, akasema ngoja nimpeleke. Sasa unaponipeleka ndo pale pale pabaya ambapo aliwakuta wengine. Sasa na yeye angalie kwamba asijaka, alafu kiangalia uwanja ndo ule ambao Aziz Ki aliondoka na mpira mbele yao. Kwa hiyo ndo maana waangalie kwamba isa kwamba kiama kunachoenda kuwatokea, wasije wakaanza kusema kwamba hapana, bora tungewapeleka Mwanza kama walivyowapeleka wale majirani zetu.
Wana Yahya Zaidi, wana James Akaminko, wanaye Faisal Salum, nyuma wanaye Yannick Bangala Litombo, pale mbele kuna mtoto Sopo amewahi kuwapiga hatiki. Mnamkosa Khalid Aucho katikati kwenye bato hii.
Yupo mtu mmoja hatari sana, kiungo bora sana hapa Tanzania ambao anaitwa Abakari Shuabo Salumu. Ukiwa na mtu kama yule pale, kama una viungo wote wa Tanzania nzima. Yaani ukiwa na Abakari Sure Boy ni kama una viungo wote namba 6 Tanzania nzima. Mtu huyu mtu mmoja. Kwa hiyo ukiangalia kwamba kwa kikosi walichokuwa nacho na kwa kikosi walichokuwa nacho, ukitaja kikosi kizima, si tutaja wachezaji watatu tu tayari wameshamaliza shughuli.
Yaani mechi ya Azam.
Yaani ukitaja kikosi kizima cha Azam, si tutaja wachezaji hawa watatu tu tayari shughuli imeisha. Unamtaja Sure Boy, unamtaja Mudathir, unamtaja Aziz Ki, shughuli imeisha. Ukiendelea kwingine unataka kuwapa maumivu makali.
Pengine ulisikia ama uliona kikao chao kinachotaka hii mechi wanaitaka, walifanya kikao hii mechi.
Yaani watakaa sana, wataweka vikao vingi sana, na kuna wengine nao waliweka vikao hivyo hivyo, lakini kilichokuja kuwatokea wanajua wao. Wengine walikesha mpaka hawakulala, lakini kitu kilichokuja kuwatokea wanakijua wao. Kwa wataweka vikao, wataweka sijui nini. Yaani vikao tu havitoshi. Yaani wangejaribu na vitu vingine vya kuweka ili waweze kidogo kuleta ushindani, lakini kwa walichokiweka kikao, wanaweza, vikao vipo vingi. Unaweza ukakuta alisema anaweka kikao kwa ajili ya mechi, kumbe alikuwa na mambo ya harusi. Au unaweza ukasema aliweka kikao kwa ajili ya mechi, kumbe aliweka vikao kwa ajili ya kumjadili Dube. Kwa hiyo vikao vipo vingi vya kuweka, lakini sio kuijadili Yanga.
Mzee wa mashuka, huenda Azam wakawa na kisasi na nyie, kwa sababu nyie pia mmehusika kwenye mkataba wa Dube pale, wanaweza wakamalizia hasira zao hapa,
Shida sisi kwamba hatuna kisasi na timu moja, sisi tuna kisasi na timu zote za Afrika. Ukiangalia sio Tanzania tu peke yake, hadi Afrika huko tuna visasi, na ndio maana ukiangalia CAF waliamua wakati wanapanga draw yao, kile kidude cha Mamelodi walikiweka chini.
sio Tanzania.
Walivyokiweka chini, bwana.
Ah, mashuka, kwani kile kidude si protocol na koroga, walikoroga vyote bakuli.
Walikoroga, vilikuwa viko vitatu vikaisha, mkabaki mko empty. Alafu kule kwa Yanga kimebaki kidude kimoja cha Yanga.
Yaani nyakati ambazo Yanga kinabaki kidude kimoja, Mamelodi nacho kilibaki kimoja. Yaani lazima ingetokea hivyo.
Ujue kwamba kitu kimoja sisi tuliosoma Cuba tunajua kuona. Ila sasa kama wewe unaona kwa ajili ya nani tu uishi barabara utakuwa hukuona. Ila ukiangalia kwa umakini zaidi, kwanza ukiangalia ile draw ilivyochezeshwa, wale wanataka kutuharibia sisi saikolojia wa Tanzania, lakini tunasema sisi wa Tanzania kwa timu zote ambazo zinakuja hapa tunakuja kuwaambia kwamba sisi ni Tanzania, hii ni ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuna jambo letu, kwa hiyo wote lazima wataangusha pointi hapa.
Una kwenye hili la Mamelodi ni kama una hofu Mamelodi kuja mbele yako.
Katika timu mbovu ambao nataka kukutana nao hapa mbele ni Mamelodi. Mamelodi ndo katika timu mbovu, bora hata ningekutana na Mbeya Kwanza.
Ingeleta ushindani, lakini sio Mamelodi. Mamelodi ni timu ya kawaida kama timu zingine ambazo zinakujaga hapa, zinakuja zinakula 4, zinakuja zinakula 3. Kwa sababu timu nyingi zilikuja hapa, alikuja TP Mazembe kala 3.
Wanasema TP yule mbovu.
Ndio watajua wao, ili mradi kwamba mimi najua ni TP Mazembe, kwa sababu unapoifunga timu unafunga nembo, yani unaifunga logo yao, ufungi mchezaji. Logo ndo TP Mazembe. Kwa hiyo wewe ukisema kwamba alikuja Monastiri kala, akaja yule River United kala, akaja sijui nani. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi nakutana na timu ambazo kwamba zina, yani ndo kindoki, yani ndo zina. Kwa hiyo hii Tanzania, hii Afrika nzima watu wana kisasi na Yanga, so Yanga ina kisasi na mtu.
Unadhani kuna watu wamehusika nyewe kukutanishwa na Mamelodi?
Au watajua wao, yani wahusike wasihusike, lakini sisi kwamba ndo mchezo tunaoutaka, kwa sababu ukiangalia ile ardhi ya Tanzania, Yanga ndo timu pekee ambayo imemleta Mamelodi hapa. Mwaka gani huko nimesahau jina, ilikuja Mamelodi ikatoka 3-3, ikaenda kule kwao wakatufunga 3-2. Kwa hiyo ndo timu ambayo tunaijua kwa kipindi kile. Na mtu akisema so Mamelodi ya kipindi kile, na sisi tunamwambia so Yanga ya kipindi hiki.
Kipindi hicho cha kina Pacome Zouzoua.
Kwanza sio cha Pacome tu peke yake. Yaani hiki cha Engineer Hersi Said na GSM pamoja na Arafati.
Tumalizie na hili, uwanja huu umeshawahi kushuhudia goli 5-1 mkimfunga mtani, lakini uwanja huu pia umeshawahi kushuhudia 5-0 nyie mkifungwa na mtani mwaka 2012. Uwanja ule unakwenda kushuhudia maajabu ya soka.
Mimi mechi ya mwisho nayoikumbuka mimi nimempiga mtu 4-0. Hiyo ndo mechi nayoikumbuka. Zingine kama Belouizdad ndo timu ambayo iko kichwani mwangu ambayo ndo nimempiga 4.
Belouizdad.
Hizi zingine hizi hapa zishabaki ni historia tu. Mimi naangalia mechi ambayo imepita ya karibu karibu. Unaposema ulisha kushuhudia sijui nini, hapana. Mimi nashuhudia mechi ya kwanza, ya mwisho nimempiga mtu 4-0. Kwa hiyo ile 4-0 ambayo ilitokea kwa mtu ndo ambayo ndo dozi nayoiandaa kwa watu wengine. Kwa hiyo ndo maana ndo kusema hivi kwamba leo Azam ameingia choo ambacho sio cha kwake, ameingia choo cha vilema. Ukiangalia kazi yake Azam ni moja tu, ni kwenda kuuza ukwaju na ice cream na kuuza unga na vingamuzi. Shughuli imeisha.
Katikati kunaye Yahya Zayd, kunaye James Akaminko, kunaye Faisal Salum.
Yaani
Upande wa kushoto kuna mpaka pilipili Pascal Msindo.
wewe bwana Yaya ashakuwa marehemu, ashatangulia mbele za haki, usimtaje jina lake bwana, Mwenyezi Mungu atakufuru.
Yaya nani tena? Yaya Zaidi.
Yaya nani yule alikuwa mtabili? Shea haya, ashakufa.
Yaya.
Kwa hiyo ina maana kwamba kama ni mzimu wake sawa.
Kwa yule mtoto Pascal Msindo mpaka pilipili yuko upande wa Tula ya Okwasi huyu.
Wewe ndio maana nimekuambia hivi kwamba sasa
Huku kuna mpaka pilipili Pascal Msindo, kwenu kuna Tula ya Okwasi.
wewe kwanza pale kuna mtu wasije wakamuingiza.
Nani?
Kuna mtu anaitwa Umaga.
Umaga nani tena? Mashuka.
Kuna mtu anaitwa Umaga. Wakimuweka tu 10 wanazo.
Yaani Azam wafunge 10 nyinyi.
Kwa sababu kuna mchezaji mmoja wana bonge hivi kama Umaga. Yani wakimuweka.
Mashuka basi, shukrani.
Asante, asante.